Maelfu ya Wakongo waliandamana Jumatano katika mitaa ya Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini, kupinga uungaji mkono wa Rwanda kwa waasi wa M23 na kuonyesha uungaji mkono kwa wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waandamanaji hao walikusanyika katika mpaka wa DRC na Rwanda, mita 200 tu kutoka Rwanda.
C'est maintenant 20 ans le Rwanda nous agresse.
Rwanda imetushambulia kwa miaka 20 sasa. Leo tunaomba wananchi wawe chonjo. Leo tunasimama sote kutetea taifa letu na tuko nyuma ya FARDC, jeshi letu linapopigana kumwondoa adui. Rwanda inatushambulia na leo tunamwambia Kagame aache kucheza na Wakongo.
Aujourd'hui à Kagame de cesser de jouer avec les Congolais.
Mapema wiki hii jeshi la Kongo lililaani uvamizi wa jeshi la Rwanda nchini DRC na kukalia mji wa Bunagana, kituo muhimu cha kibiashara kwenye mpaka na Uganda. Hali ya taharuki ilitanda katika mji huo wa mpakani, huku polisi wa kutuliza ghasia wakiwatawanya baadhi ya waandamanaji, wengi wao wakiwa vijana wenye hasira ambao walijaribu kupenya kwenye nguzo ya mpaka wa Rwanda.
Serikali yetu lazima ijue kuwa jeshi la Kongo limepenyezwa na adui. Hawa wote waliojipenyeza lazima wafukuzwe jeshini na polisi. Wakifanikiwa basi DRC itakuwa na nguvu ya kuwapiga hawa wanajeshi wa Rwanda wanaotuletea mateso makubwa.
Angalau mtu mmoja alijeruhiwa kwenye vurumai hiyo. Umati huo uliimba nyimbo za kupinga Rwanda na rais wake Paul Kagame.
Kwa sasa nchi yetu inavamiwa na nchi jirani na hatutakubali machafuko haya makubwa yaliyodumu kwa miaka mingi katika nchi yetu. Na tukikusanyika hapa leo ni kuonyesha moja kwa moja kuwa tunaunga mkono jeshi letu.
Mimi nishuka hapa shule viatu zoea siku za mingi za kutosha. Ndio maana leo batufungulie tu tuingizi Rwanda hata kwa maana nao me tuingizi hata ti kule mvile ya nani tunateseka sana. Beni wanafanya masaka kizi wanapenda na hapa nako wanapenda batuzarau modele mwa hivi hapana hataweza vya vile.
Benki, vituo vya mafuta, shule na maduka yalifungwa kote Goma na ni maduka machache tu ya dawa yalionekana kuwa wazi. Mgogoro kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda umeongezeka katika wiki chache zilizopita kuhusu kundi la waasi wa M23. Kimsingi, wanamgambo wa Kitutsi wa Kongo ambao ni mojawapo wa makundi mengi yenye silaha mashariki mwa DRC, M23 walijinyakulia umaarufu duniani mwaka 2012 walipoiteka Goma. Ililazimishwa kuondoka muda mfupi baadaye katika mashambulizi ya pamoja ya wanajeshi wa Umoja wa Mataifa na jeshi la Kongo. Waasi walianza tena mapigano mwezi Novemba mwaka jana baada ya kuishtumu serikali ya Kinshasa kwa kushindwa kuheshimu makubaliano ya mwaka 2009 ambapo walitaka kujumuishwa kwenye jeshi. Rwanda inakanusha madai ya kuhusika na mashambulizi huku pande zote mbili zikishtumu kila mmoja kwa ushambuliaji. Maureen Medza, Mwanzo TV.